Moshi hapakosi moto. Mbuga ya kitaifa ya Tsavo ndiyo kubwa nchini, ukubwa wa eneo la kilomita 21,000 mraba. Katikati ya mbuga hii ambayo imegawanywa katika sehemu mbili, Tsavo Mashariki na Tsavo Magharibi, kuna mashamba ya watu binafsi na makundi 28. Septemba tarehe 2 mwaka huu, tukiwa katika ranchi ya Taita, wingu la moshi likatanda, ishara ya moto mkubwa. Wingu hili la moshi likiashiria moto huo umewaka katika shamba la Mwakwasinyi karibu na shamba la Rukinga. Juhudi za kuzima moto zikaanza.
These fires are not cheap. You have a fire that you are putting 400 men, 400 men require feeding, they require fire beaters.
Hatuna vitu za kuzima moto, tuliamua tu kukata branches za miti. Ilichukua siku kama 3 ndio moto ukaja kuzima kabisa sasa.
Baada ya saa kadhaa wanafanikiwa kuuzima moto huo, lakini athari katika shamba hili ni bayana.
Digidigi wakiruka wanakimbia, wengine wanakuja wanatuona, wanarudi kwa moto. Sasa tunakuta hata labda tukirudi pale tutapata kama python, pafuada, ni mnyama ambaye hawezi kimbia. Ule moto sasa tutamkuta pale atachomeka.
Kisa hiki kikiwa si cha kwanza kuripotiwa.
So far we have 4 wildfires which have affected us directly, na zimeweza kuchoma 24,000 acres of land. Zime cause stress kwa wanyama.
Je, chanzo cha tatizo hili ni nini? Kati ya mwezi wa Aprili na Novemba mwaka jana, baada ya mvua mkubwa kunyesha, mimea ilichipuka, hali ambayo inachangia kusambaa kwa mioto. Mwisho wa mwezi Mei, visa vya mioto vilianza kushuhudiwa. Takriban ekari 4,000 ndani ya mbuga ya Tsavo Mashariki ziliteketea, ikisemekana kuwa mvulana mdogo ndiye aliyewasha moto huo.
The fires that we have had in the past, we believe, except for 2 fires, have been intentionally put on.
Mwezi Juni, Julai na Agosti hadi mwanzo wa Septemba mwaka huu, moto uliathiri takriban ekari 197,684. Shirika la uhifadhi wa wanyamapori nchini likielekeza kidole cha lawama kwa wafugaji wanaochoma makaa, wakulima waliokuwa wakiandaa mashamba kwa kutumia moto na hata wavutaji sigara. Katika mbuga hii huenda mioto ikazuka hata mara 4 kwa siku.
Ni mtu alikuwa akitayarisha shamba lake. Sasa katika hali ile ati anataka kuwasha moto ili achome ile area ambayo alikuwa anataka kuisafisha, ndo moto ukafanya nini? Ukaruka. Uliporuka sasa alijaribu akashindwa, ndo ukawa sasa umeenda kiwango kingine. Na kuna watu ambao wanataka kuja kulisha ng'ombe wao hapa, na sisi hatutaki, kwa sababu this is a conservancy, na hatutaki mtu wa nje encroach, kwa sababu nimekataa na kitu changu sasa, na yeye basi anataka kuchoma ili kama nikukosa sasa tukose sote, kwa sababu anaona mimi ndo na benefit, kwa hivyo na mimi anachoma.
Sasa bado hakuna mtu amekamatwa, bali investigation bado inaendelea.
Suluhu ya kudumu iliyopendekezwa ni kuwepo kwa kituo cha huduma za kuzima moto mbugani.
And this fire station must have fire hygiene or firefighting equipments, including firefighting uniforms.
Lakini cha mno ni kuziba ufa kuliko kujenga ukuta.
Kila mwananchi akuwe macho. Hii jambo lisishukuliwe kwa mzaha, kwa sababu moto inaanza kwa kitu kidogo alafu inachoma sehemu kubwa sana.
Elphas Lagat, runinga ya Citizen.